Ndugu mtazamaji wa TzSpy TV, hii ni asubuhi nyingine ya Jumatano tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 2018. Ndugu mtazamaji, acha haraka haraka nikusomee vichwa vya habari vya magazeti yetu ya leo. Tukianza na gazeti la Sani kama unavyoliona hapo ndugu mtazamaji, kichwa cha habari cha kwanza kwenye kurasa ya kwanza kinasema kwamba Libya mtoto wa Gaddafi aingilia kati mauaji. Hii utasoma vizuri kwenye kurasa yako ya pili ya gazeti la Sani. Kichwa cha habari kingine kinasema kwamba 2018 Korea na Marekani mwaka wa tabu. Vita kulipuka wakati wowote. Maelezo zaidi utasoma ndani pia ndugu mtazamaji. Tukienda katika kurasa yake ya mwisho kabisa ya gazeti letu la Sani, vichwa vya habari vinasema kwamba riwaya ya leo usiseme basi tena. Picha za utupu za vuja za biharusi. Kichwa cha habari kingine kinasema kwamba ndoa ya Wolper yanukia, alimshika makalio Harmonize atoa ufafanuzi. Watoto wa Zari wampa shida Bisandwa kuzungumza Kiingereza. Video ya ngono ya Aslay pasua kichwa. Tukienda katika gazeti la Risasi ndugu mtazamaji, kurasa ya kwanza kabisa vichwa vya habari vinasema kwamba TRA imesema kwamba tumeanza na Kakobe kisha wanafuata maaskofu hawa. Picha zao ziko hapo juu, kuna Gwajima, kuna Mzee wa Upako na wengine ndugu mtazamaji. Kichwa cha habari nyingine inasema kwamba hii ndiyo sala ya Babu Seya kwa JPM Ikulu. Kama ilivyoandikwa hapa imesema kwamba Mungu Baba, tunashukuru kwa yote, tunaomba muongoze na kumtia nguvu rais wetu John Pombe Magufuli aongoze taifa hili. Endelea kwa ndani zaidi ili kupata taarifa zaidi kwenye gazeti lako hili la Risasi. Na heading inasema kwamba from shame to hero. Tukienda katika kurasa ya mwisho ya gazeti letu la Risasi pia ndugu mtazamaji, vichwa vya habari vinasema kwamba Baraka the Prince uso kwa uso na Lissu. Kaenda kutembelea Lissu hospitali Kenya, Baraka the Prince. Tukienda kichwa cha habari kingine kinasema kwamba jeshi la polisi la mtight Sugu kwa uchochezi. Miezi saba akiwa mafichoni, Jini Kabula amesema kwamba nilikuwa kuzimu, nimerudi. Afunguka madai ya kuwapeleka na ukimwi, mateso mazito aliyoyapata 2017. Moja kwa moja tukienda kwenye gazeti letu la Habari Leo ndugu mtazamaji, kurasa ya kwanza vichwa vya habari. Habari ya kwanza inasema kwamba bei ya petroli diesel yapanda kuanzia leo. Utasoma vizuri kwenye kurasa ya 8 kwenye gazeti lako la Habari Leo. Wanne watiwa mbaroni wizi wa mtandao. Vitu vitano vya TV vyatozwa milioni 60. Vituo vitano vya TV vyatozwa milioni 60. Kamati mbili kuhakiki magari yaliyokwama bandarini. Habari nyingine inasema kwamba Babu Seya na wanae watinga Ikulu. Mkutano mkuu wa FIFA kufanyika Dar. Utasoma vizuri kwenye kurasa 31 kuhusu huo mkutano wa FIFA kufanyika Dar kwenye gazeti lako la Habari Leo. Tukienda katika ukurasa wa mwisho kabisa wa gazeti lako la Habari Leo, vichwa vya habari vinasema kwamba Murray afikiria kufanyiwa upasuaji, Salah anukia uchezaji bora Afrika. Habari nyingine inasema kwamba Simba yamewakuta Zanzibar. Shein ataka viingilio vipunguzwe. Habari ya mwisho kabisa inasema mashabiki Yanga waombwa radhi. Tukienda moja kwa moja kwenye gazeti leo la leo la Nipashe ndugu mtazamaji, kurasa ya kwanza vichwa vya habari vinasema kwamba polisi waibua madudu aliyowaletea magari. Habari nyingine inasema kwamba undani walichokiteta JPM na Babu Seya Ikulu, pia walikuwemo Papii Kocha, Nguza, Mbangu. Endelea kusoma katika kurasa yako ya pili wa gazeti lako la Nipashe ndugu mtazamaji. Habari nyingine inasema kwamba wafungwa wa maisha kwa kuchoma kanisa. Clouds washtukia jambo sakata la Masud Kipanya. Tukienda katika kurasa ya mwisho kabisa gazeti lako la Nipashe la michezo pale, kichwa cha habari kinasema kwamba Guardiola amesema rekodi ya Arsenal itadumu EPL. Simba ya bano Mapinduzi Cup. Mambo manne yamleta Rais FIFA kutua rasmi nchini mwezi ujao, na usajili pia kujadiliwa kufuatia.
Tukienda moja kwa moja katika gazeti letu la Mwananchi, vichwa vya habari vya gazeti letu la leo kwenye kurasa ya kwanza vinasema kwamba Sugu ahojiwa polisi kwa maneno ya uchochezi, picha walioungana wahamishiwa Dar kwa matibabu. Habari nyingine inasema kwamba Babu Seya na Papii Kocha waula tena, polisi yahusisha mazingira ya kutoweka Azory Gwanda na ugumu wa kupatikana. Habari nyingine inasema kwamba wanaoteka watu wanapata kiburi, wanafanya mazoea. Maofisa ya TRA wamhoji Askofu Kakobe kwa saa 6. Mrudisha Azory siku bwana 4 sasa hajaonekana. Tukienda moja kwa moja kwenye ukurasa wa nyuma gazeti letu la Mwananchi, pia vichwa vya habari vinasema kwamba Tanzania mwenyeji mkutano FIFA. Kichwa cha habari kingine kinasema kwamba serikali yawasha moto vyama vya michezo. Simba ya banwa Mapinduzi Cup. Tukienda moja kwa moja kwenye gazeti letu la Uhuru, vichwa vya habari kwenye kurasa yake ya kwanza pia vinasema kwamba wazazi kuunda kamati ya kufuatilia maadili. Hiyo ni habari ya kwanza, utasema vizuri kwenye kurasa ya 3 gazeti lako la Uhuru. Habari nyingine inasema kwamba Babu Seya na Papii Kocha, asante Rais Magufuli, wamshukuru Rais kuwarudisha uraiani, wasema sasa hapa kazi tu, wajipanga kurudi kimziki. Hiyo ni habari nyingine utaisoma ndani ya kurasa za gazeti lako la Uhuru. Habari nyingine inasema kwamba CCM ni zaidi ya chama, amesema Mangula. Habari nyingine pia inasema kwamba madudu zaidi ya magari 53 ya polisi. Tukienda katika kurasa yake ya mwisho gazeti letu la Uhuru ambayo ni sehemu ya michezo, inasema kwamba ukurasa wa 23 kuna picha ya Diamond pale, inasema kwamba Simba yazidishwa kuzima mwenge, mamia wa mzika Limonga. Habari nyingine inasema kwamba TFF wenyeji mkutano wa FIFA. Tukienda moja kwa moja katika gazeti letu la michezo la Champion, katika kurasa yake ya kwanza kabisa gazeti letu la Champion, vichwa vya habari vinasema kwamba mahadhi ni moto. Tambwe amesema kwamba Boko ataipata ubingwa Simba. Tambwe amesema kwamba Boko ataipa ubingwa Simba. Habari nyingine inasema kwamba Kwasi amesema kwamba Mamelodi wameniita. Yanga imesema kwamba Obrey Chirwa jamani, njoo tutakulipa. Habari nyingine pia inasema kwamba Jose Mourinho amponda Paul Scholes. Tukienda katika kurasa ya nyuma ya gazeti letu la Champion pia vichwa vya habari ndio kama hivyo. Nyingine inasema kwamba Mane na Salah wakodiwa ndege kwenda Ghana. Jesus nje wiki 6. Asante ndugu mtazamaji kwa kusikiliza na kutazama magazeti yetu ya leo. Ili uweze kuyapata zaidi na zaidi, bonyeza kitufe cha subscribe hapo chini, na kama YouTube yako ni ya Kiswahili bonyeza kitufe kimeandikwa fuatilia.
It's TzSpy TV.
Don't forget to subscribe, like and comment.